Ya kukaribisha kutokuamini ama kuweza kutokemea dhambi ambayo iko katikati. Mungu amepeana njia. Anasema hapa hivi. 8 inasema hiyo ndiyo sababu mna shida nyingi sana, kwa kuwa hamzifuati kanuni za Biblia. Kufuata kanuni za Biblia tunakuwa na shida nyingi. Sio kazini peke yake, kwa maboma yetu, katika kila mahali tunaenda, tukifuata kanuni tunakuwa na shida mingi sana. Lakini ukiwa katika kanuni za Mungu, kama shida inatokea, unanena na hiyo inatoweka yenyewe. Unaona? Kama mtu fulani kanisani anasababisha machafuko au jambo fulani linaenda vibaya, si kazi yako kwenda kumsengenya mwanamume huyo ama mwanamke huyo. Tunakatazwa kusengenya huyo ambaye ameenda kasoro ama ameenda kinyume.
Kinyume.
Kama amekosea, hata kama ni nani yako, usimsengenye. Hiyo ndio maandiko imetukataza. Umesikia ama umeona, usimsengenye. Chukua hatua ya kwanza, nenda wewe binafsi, mzungumzie huyo dada, umzungumzie huyo ndugu. Sikia kile ambacho ako naye ya kukuambia ama kile ambacho ako naye ya kutengeneza kwa upendo. Ikizidi, nenda na shahidi wa pili. Ikishindikana, sasa iije kwa kanisa, itakuwa imejulikana kuliko kusengenya. Naamini kwamba unapomwendea utamwendea kwa maombi, ukiwa unamwombea yule dada, yule ndugu, kwa sababu ni mmoja wa mwili wa Yesu Kristo. Hata ukichukua shahidi wa pili, mnaenda katika maombi pia katika hali ile, na mnaweka hiyo inakuwa ni siri yenu wawili. Akitengeneza inakuwa mzuri, utukufu kwa Mungu. Asipofanya hivyo, inakuja kanisani, inatangazwa hapa, naye anapewa siku ya kutengeneza ama kurekebisha. Unaona, ni kazi yako kumwendea mwanamume huyo ama mwanamke huyo na umwambie kosa lake, na endapo atakusikia, hata kusikia, yani endapo hata kusikia, chukua mtu mwingine mwende naye. Asiposikia hao, basi kanisa linamwachilia. Itakuja kanisani na kanisa litafanya nini? Litamwachilia. Unaona, Yesu alisema, lolote mtakalo lifungua duniani nitalifungua mbinguni, lolote mtakalo lifungua duniani lolote mtakalo lifunga duniani nitalifunga mbinguni. Hayo ndiyo mamlaka ya kanisa. Hiyo ni mamlaka kubwa sana ambayo Mungu amepeana. Ati kanisa lina uwezo wa kufunga jambo hapa na Mungu akalifunga kule mbinguni.
Amina.
Lina uwezo wa kulifungua jambo hapa na Mungu akalifungua wapi? Kule juu mbinguni. Sasa yeye anafanya ni kanisa ndio linafanya, yaani mamlaka limepewa kwa kanisa. Inabidi kanisa liweze kukumbuka ile mamlaka ambayo Mungu amewapa, ndio itembee katika mapenzi makamilifu ya Mungu. Kumbuka ya kwamba Mungu anataka wewe ukue katika kumjua yeye na ufikie kimo chake, yaani uweze kurejeshwa katika nafasi ambayo ulikuwa, yaani ukombolewe. Ukombozi. Najua kukomboa ni kuleta kitu kile kile ambacho kilikuwa kimepotea kurejea katika nafasi yake. Ulikuwa katika mawazo ya Mungu kama sifa, na umekuja hapa nini duniani, na Mungu anataka uweze kukua mpaka ufikie kimo chake, na katika kukua huko ndiye anakueleza kama mambo inatendeka katika kanisa kwa njia fulani ama namna fulani, chukua njia hii, na utakapofanya hivyo unarudi katika mahali ambapo yeye anataka wewe ufanye gani? Usimame. Inarejesha kanisa mahali ambapo inataka kanisa lifanye gani? Lisimame. Nitambue mamlaka ambayo Mungu amepeana juu yake. Hapa si muda mrefu uliopita, mhubiri mzuri rafiki yangu alikuwa na mvulana, na mvulana huyo alikuwa akienda kanisani, kanisa lake mwenyewe. Ilifika mahali alipoanza kuzurura na maskini msichana mmoja aliyevuta sigara na kunywa na kufanya yasiyofaa. Mhubiri akasema, bila shaka hiyo ni kazi yake. Rafiki msiri wangu sana na mvulana mzuri, lakini alipumbazwa sana na kijana mwanamke fulani, naye alikuwa ameisha olewa, alikuwa na watoto, mumewe alikuwa yu hai. Alihofu watanini mvulana huyo angemuoa. Kwa hiyo ndugu huyo alikuwa amehuzunika sana, naye akaniambia, Uende kwa mvulana huyu wangu, ninataka unizungumzie. Ni jambo ambalo lilimhusu yule ndugu, na kijana yake alikuwa ameanza kuzurura na msichana ambaye alikuwa anakunywa pombe na kuvuta sigara. Na walikuwa na wasiwasi kwamba kijana huyu huenda anaenda kuoa nini yule binti. Akasihi huyu ndugu aweze kwenda kumzungumzia. Nikasema, ndugu, karibu nilitaji jina lake, una njia bora zaidi, usinitume. Kama mvulana huyo aishi maisha mazuri na kanisa limemwona akifanya mambo mabaya, basi ni jukumu la kanisa linapaswa kufanya kazi hii. Unaona kila ndugu anafanya, anarejesha hiyo kwa huyu mhubiri, kumwambia kwamba kama jambo hili linatendeka katika miongoni ama katikati hapo mahali, ni kanisa, kazi ni ya kanisa kuweza kufanya nani kuliendea hiyo jambo na kulitengeneza. Unaona? Hiyo imeachiwa kanisa, nalo kanisa linaenda kule na kumwambia. Kwa hiyo akamchukua ndugu fulani na akaenda kule na kumwambia. Ndipo akamuudhi ndugu huyo, akamfahamisha ya kwamba alikuwa ashike lake, naye basi na afanye vivyo hivyo. Akamchukua ndugu mwingine, wawili zaidi, mashemasi wawili, wakaenda kule na kumwambia mvulana huyo. Asingesikiliza jambo hilo. Wakaliambia kanisa, naye hakuja kamwe kwa siku kadhaa usiku apate kupatanishwa na kanisa baada ya dhambi yake kutajwa mbele ya kanisa. Ndipo basi kanisa likamwachilia. Ilikuwa unfortunate kwa huyu kijana, kwa sababu wakati ambapo waliendewa na ndugu mmoja alikataa kusikia, wakapeleka shahidi wa pili alikataa kusikia, mpaka likaja mbele ya kanisa na tena akakataa kuja kanisani, na kanisa likaamua kufanya namna gani? Kumwachilia. Na yapata mwezi mmoja tangu wakati huo alishikwa na pneumonia, naye daktari akasema hakuna uwezekano duniani hapa kwake kuishi. Ndipo akatambaa akarudi. Mungu anajua jinsi ya kufanya jambo hilo. Unajua walipomtoa chini ya damu, ilikuwa rahisi kwa shetani kufanya nini? Kumfikia. Mwili wako uteseke, lakini nafsi yake fanya gani? Iokolewe.
Amen.
Na alipokuwa pale mwezi tu mmoja peke yake alipatwa na ugonjwa ambao haikuweza kutibika. Pneumonia tu ya kawaida, pneumonia inatibiwa. Lakini daktari akasema kwamba haiwezekani. Ilibidi ndugu huyo arudi na tengeneze makosa yake, na ugonjwa ifanye gani? Ikaondoka. Tunajaribu kufanya jambo hili si sisi wenyewe. Hapo ndio shida iko. Unaona? Lo, unapaswa kumfukuza fulani na fulani kanisani, unapaswa kufanya hivi vile ama vinginevyo. Je, mumetekeleza sehemu yenu kama kanisa juu ya jambo hilo? Hiyo ni kwa sababu unaweza kaa pale kando unasema huyu mtu anataka kufukuzwa, huyu dada anataka kufukuzwa. Swali ni kwamba mmetekeleza sehemu yenu, wajibu wenu kama kanisa? Hilo ndio swali. Unaona?
Yes, sir.
Haya basi, hiyo ndiyo njia ya kuwafanya watambae warudi, kuwaachilia kwa ibilisi wakati mmoja. Hiyo tu ndio njia, kwa sababu ukiongea ongea kule nje haujamtoa chini ya damu, baada hapo chini ya damu, akizidi kutenda bado damu inamfunika. Unaona, haujatekeleza kile ambacho Mungu alikuambia, lakini ukifuata taratibu ambayo imeandikwa hapa, utakuwa unasaidia hata huyo ndugu ama huyo dada, na pia utakuwa unatekeleza ile mapenzi ya Mungu katika safari hii ya imani. Unaona, Paulo alisema nini juu ya mtu huyu kule aliyekuwa akiishi na mama yake wa kambo? Wasingeweza kumpatanisha. Unajua huyo mtu aliposikia, kwa sababu alikuwa gerezani pale, akasikia kwamba kuna mtu anaishi na mama yake wa kambo, na wandugu walijaribu, wakajaribu, ikashindikana. Unaona, iliposhindikana akasema namna gani? Mtu huyu afanye namna gani? Atupiwe kwa shetani, kwa sababu walijaribu kutumia njia yote kuweza kupatanisha, lakini ilishindikana. Unaona? Kasema mtoeni kwa ibilisi, angalia kinachotukia. Na katika waraka huo mwingine aliandika Paulo, mtu huyo alikuwa amejiweka Sawa. Sikia kile inafanyika. Ati walitupiwa kwa shetani, lakini kitu kilifanyika ni kwamba kumbe aliingia katika mateso na mtu huyu ilibidi arudi na atengeneze yale maneno. Na katika waraka wa Paulo aliandika, alikuwa mtu huyu amefanya namna gani? Amekuwa sawa. Kwa nini? Kwa sababu alichukua hatua ya neno. Alikuwa sawa. Amen. Hakika Mungu ana njia ya kufanya mambo haya kama tu tutazifuata kanuni zake. Mungu ana njia ya kufanya mambo haya kama tutazifuata nini?